Kwa majina naitwa Maswe Muhinga Mabunde, ni miongoni mwa waanzilishi wa kikundi cha APTEC. Kilianzishwa mwaka 2013. Hapo awali kilikuwa kinajulikana kwa jina la TPT. Mafanikio yake yamekuwa makubwa, watu wengi wamebatizwa kupitia vijana ambao wamekuwa wakijitoa kwa kuhubiri neno la Mungu katika maeneo mbalimbali ya chuo na nje ya chuo, lakini pia katika wachungaji wamepatikana ndani ya kikundi hiki na wanamtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali ya conference na field. Kwanza kikundi kilianza na wanachama watano ambao ndio walianzishwa kikundi hiki, lakini mpaka leo kikundi kimekuwa na wanachama wengi. Waliopo sasa chuoni ambao ni hai ni wanachama 94, lakini wanaweza kufika wanachama zaidi ya 200 ambao wapo katika maeneo ya nje ya chuo. Mafanikio ambayo yapo mpaka sasa, watu ambao wamefikiwa na Injili wanaweza kufika zaidi ya 150. APTEC inafanya kazi bila mipaka, kinaweza kuwa katika kila chuo kilichopo Tanzania na visiwani, na hata ikifika siku moja kikawa kikundi cha ulimwengu mzima, kwa sababu lengo kubwa ni kuhubiri Injili ya Yesu katika maeneo yote ulimwenguni.
Kwa majina naitwa Musa Charles Gishi, ni mwinjilisti katika chuo hiki cha Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa APTEC katika kanda hii ya UDOM. Na katika APTEC tunayo mambo ambayo kama kikundi yanafanyika. Moja ya mambo ni kwenda kuwaona wahitaji, lakini pia kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Na tunapozungumza APTEC, pengine usielewe, APTEC ni ufupisho wa neno Adventist Present Truth Evangelic Club, ambayo inapeleka ujumbe wa ukweli wa sasa. Hasa umejikita sana kwenye kile kitabu cha Ufunuo 14 na lile fungu la 6 hadi la 12, ujumbe wa malaika watatu. Na hivyo sasa katika kikundi hiki tunao members takribani 89 ambao wameshajisajili kufanya kazi hii ya uinjilisti. APTEC tunafanya mambo ya kwenda kuwatembelea ndugu zetu. Mfano kama siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022 tulikuwa pale Saivu tukipeleka machapisho. Tulipeleka hasa vijizuu viligawiwa kwa mabrokos, vijizuu vingi. Lakini pia kwa tarehe 1 ya mwezi huu wa kwanza 2023 tulienda eneo la Ng'ong'ona kugawa vitabu mbalimbali, na hiyo yote ni kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Na katika kikundi hiki cha APTEC, yapo mambo mbalimbali ambayo pia yanaendelezwa kutoka kwenye origin yake ambayo ilikuwa inaitwa TPT, baadaye ikaitwa APTEC, na hivyo sasa APTEC imesimama kama kikundi. Na leo tulikuwa na tukio muhimu mno la kukitambulisha hiki kikundi ili kijulikane na kieleweke sana kwa wanachama wa UDOM mzima, hasa UDOM zoni. Na tulikuwa na changizo la vitabu, tulikuwa tunahitaji vitabu kwa ajili ya kufanyia kazi, lakini pia tulikuwa na uhitaji wa kamera kwa ajili ya kurekodi matukio mbalimbali. Mfano tukiwa tunaenda kwenye mahubiri, mfano kama mwaka 2022 tulikuwa kwenye mahubiri kule Kongwa, lakini pia na Mvumi, na tumebahatika kubatiza watu 7 katika jumla ya vituo vyote viwili. Na zipo changamoto ambazo tunapitia katika kikundi hiki cha APTEC, na tunahitaji sasa kuwa na mdhamini wa kikundi ili kikundi kieleweke kwa watu, lakini pia hata kama zina mipango mbalimbali iweze kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anania Po, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni kiongozi wa kikundi cha uinjilisti maarufu kabisa kama APTEC. Hiki ni kikundi ambacho kinawakutanisha watu wote ambao wana utume au wana wito na kazi ya Mungu Kwa ajili ya kupeleka kwa watu ambao hawamfahamu Mungu. Kwa hiyo kikundi hiki kimekuwa kikifanya kazi katika siku zote, hasa siku zile za weekend. Na kikundi hiki kwa kweli kimeanza kazi yake kuanzia ule mwaka 2013 na hadi mpaka sasa. Tunatamani kwamba tuweze kufikia watu wengi ambao hawajamfahamu Mungu katika chuo hiki, lakini pia zaidi hata ambao wapo katika chuo hiki. Na kikundi hiki kwa namna pekee sana tunatamani kwamba kiendelee kupanuka, kifikie wakati fulani kama ATAPE. Tunaona kwamba ATAPE na yenyewe ni kikundi cha ujasiriamali ambacho kwa kweli ni kikubwa sana hapa Tanzania. Hata hivyo hiki APTEC tunahitaji kwamba wakati fulani kiende nje mbali zaidi na UDOM, ambapo kitahusisha wana Waadventista wa Sabato ambao watakuwa na kiu ya kupeleka neno la Mungu kwa ajili ya kusaidia watu wote ambao wapo dhambini. Kirefu cha APTEC ni Adventist Present Truth Evangelistic Club. Ni kikundi ambacho kinahusisha watu ambao wanahitaji kutangaza ukweli wa leo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba pengine wa hapa hapa tu chuoni, lakini ni kila mtu ambaye anawiwa na kutangaza Injili. Kwa hiyo anaweza akajiunga, kwa sababu tuna mipango ya kuweza kukipanua kikundi hiki. Wapatikane wanachama ambao watapatikana ndani ya chuo, lakini pia wapatikane ambao watapatikana nje ya chuo. Kwa hiyo karibu sana tuende kuifanya kazi ya Bwana.
Kwa majina anaitwa Lazaro Daniel Cosmas, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa Adventista wa Sabato waliopo Chuo Kikuu cha Dodoma, yaani TUCASA UDOM. Kikundi cha APTEC kipo chini ya uongozi wa TUCASA na kinafanya majukumu yake kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele, hasa agizo lile la enendeni ulimwenguni kote. Kikundi cha APTEC kinahakikisha kinafanya hilo, lakini kwa namna ya kipekee sana, wewe pia ambaye unanisikiliza una nafasi kubwa ya kufanya kazi ya Mungu, hususani ikiwa hutaweza kuhubiri, unaweza kupeleka vitabu. Ikiwa utashindwa kupeleka vitabu, kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali, unaweza kuwafikia. Ndicho ambacho kinafanywa na kikundi cha wana APTEC kilichopo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini kwa namna ya kipekee sana, kama TUCASA UDOM, kuna mikakati mbalimbali ambayo inafanywa ya kiuinjilisti. Mikakati hiyo ni kuhakikisha kwamba angalau kila mmoja anafikiwa na uinjilisti, anafikiwa kwa kupelekewa habari njema ya utume. Mungu akubariki sana, karibu sana, asante.
Naitwa Dickson Daniel Kalua, ni mkuu wa uchapishaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato UDOM East COED, lakini pia ni mwanachama wa APTEC. Jambo la msingi ambalo nalisisitiza kwa wanachuo wote Tanzania kujiunga na chama hiki cha APTEC ni chama cha wainjilisti. Katika mwaka huu tumekuwa na matukio mengi kimsingi yamegusa mioyo ya watu kuwafikia huko waliko majumbani mwao, tukitoa habari za ujumbe wa siku za mwisho. Karibuni sana mjiunge na chama hiki, ni msaada katika utume wa Kristo Yesu. Bwana awabariki sana.
Kwa majina naitwa Agnes Michael, ni kiongozi wa Medical Missionary kanda ya UDOM. Binafsi navutiwa na kikundi cha APTEC kwa sababu ni watu waliojitoa kikamilifu kwa ajili ya kufikisha neno la Mungu kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kama kiongozi wa kanda kwa upande wa Medical Missionary, nafikisha ujumbe kwa watu kwa njia ya tiba ya utabibu. Kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana nao sana na tunafanikisha kwa pamoja katika swala zima la kufikisha ujumbe kwa watu. Amina.
Kwa majina naitwa Miriam Adam Kenyamagoha. Mimi ni mwana APTEC. Na nafurahi kwa sababu nikiwa mwana APTEC na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu, lakini pia matukio mbalimbali ya APTEC yananifanya mimi uhusiano wangu wa mimi na Mungu unakuwa karibu zaidi. Yaani ninaendelea kujifunza mambo mengi kuhusu Mungu, shuhuda mbalimbali, ninajifunza mengi kiujumla nikiwa ndani ya APTEC.
Naitwa Mchungaji Bunga Edward Detu, ni mchungaji na mlezi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha UDOM hapa Dodoma. Na katika wanafunzi wetu pia wanapenda kazi ya kuendeleza utume. Na katika kazi ya kuendeleza utume wamekuwa wakifanya kwa njia za namna mbalimbali. Kuna wengine wamejiunga kwa njia ya vitabu, kwa hiyo kazi zao ni kusambaza vitabu. Hawa wanafunzi kwanza wanajitoa sana. Ukiangalia msururu wa masomo walionao na muda wa uhuru zaidi ni mdogo. Lakini pamoja na hayo wanautumia muda wao mchache sana katika kueneza Injili. Na changamoto tunasema changamoto ni pamoja na muda, changamoto pia ni pamoja na vitendea kazi, na changamoto nyingine ni Kuona ya kwamba bado hawana ruhusa ya kujitoa sana, lakini pamoja na hiyo wanawinda kama siku za likizo, wanaweza akaenda kwenye vijiji vya jirani wakafanya kazi ya injili pale. Kwa hiyo wanajitahidi pamoja na changamoto ambazo zinawakabili kwa kweli.
Mimi naitwa Mchungaji Musa Mika, ni mhariri mkuu wa machapisho ya Kanisa wa Adventista wa Sabato Tanzania. Nimefurahi kufika Dodoma kwenye mikutano hii ya APTEC. Ni jambo linalofurahisha kuona kwamba vijana wetu wanaosoma vyuoni wanaweza kuanzisha ministry au namna ya vilabu vya kuwawezesha kumtumikia Bwana. Hili ni wazo ninalolipongeza sana sana, na ninaelewa kando ya kuwaleta watu wengi kwa Kristo, itawapa fursa vijana wengi kuweza kumtumikia Mungu wakiwa shuleni. Kwa hiyo itawalea kiroho, lakini itajenga uhusiano wao kuwa karibu na Mungu, lakini pia itawasaidia kutimiza ule utume kwa Mungu. Kwa wenzetu wengi, kuwa na aina ya ministry unayofanya kwa Mungu ni jambo la muhimu sana, na watu weka hata fedha anapokuwa amestaafu, fedha yake anaelekeza ielekezwe kwenye ile ministry. Kwa hiyo hii kitu tunaitia moyo sana, ili mradi tu kila kitu kifanywe kwa taratibu, wafanye chini ya TUCASA, lakini najua kutakuwa na wengi ambao mwishowe watatoa ushuhuda kwamba kupitia kwa APTEC walimfahamu Yesu na kuokolewa. Leo tumeweka mkazo zaidi kwa ajili ya umuhimu wa uinjilisti na raha ya uinjilisti, na kutamani kila mtu kwa kadri iwezekanavyo ashiriki, hata kama hawi mstari wa mbele kwa APTEC, basi asaidie kwa maombi, kwa fedha au kwa namna fulani kuwezesha kazi kwenda, au kwa njia zingine zote zinazowezekana. Kwa wanafunzi wanaofanya uinjilisti katika vyuo, kwanza tunawatia moyo wasirudi nyuma, lakini pili tunawaambia wamuombe Mungu wa balance muda wao vizuri, wasije wakaacha kusoma, wapate kwamba wana muda vizuri wa kusoma, wanasoma vizuri, lakini wapatane na Mungu juu ya ule muda mwingine, na alafu kwa huo muda watakao dedicate kwa kazi, Mungu ataleta matunda makubwa kwa ukuaji wao wa kiroho na kwa uongoaji wa roho, na pia atawabariki katika masomo yao. Ujumbe wa leo unatuonyesha kwamba Mungu ametuleta kwenye vyuo ambapo yawezekana kuna watu wengi ambao hawaifahamu imani yetu. Ametuleta ili tuje tuwe nyota zinazong'aa kati yao, ili watu waone uzuri wa Yesu kupitia kwetu, lakini watu wamfahamu Yesu kupitia kwa mafundisho yetu. Kwa hiyo tunawapa changamoto waishi maisha ya uaminifu, lakini wasiache kumtangaza Yesu akiwa chuoni.